Na mimi nataka niwaambie wapwani, saa hii kuna watu ambao wanampinga Mheshimiwa William Ruto, lakini tunajua hasidi hana sababu. Hasidi hana nini? Hana sababu. Wajua, baada ya haya yote mazuri mazuri kutufanyia sisi watu wa pwani, wakati umefika tufanye nini? Turudishe mkono. Manake wahenga wanatuambia kwamba nyege ni kunyegezana. Ana nyege ni nini? Na imani ni kutiana. Kwa hivyo tutanyegezana na tutatiana amani, lakini sio imani, lakini si ndio? Ametufanyia mengi, na sisi kama wapwani tunasema kwamba tarehe 10 mwezi wa 8, kuja jua kuja mvua, rais ambaye tutamchagua tarehe 10 mwezi wa 8 ni nani? Ni nani? Wapi tu tamu ya Mheshimiwa Ruto hapa? Nani? Wapi, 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 wapi? Mimi nataka niwaombe viongozi wetu wa mashinani, ujumbe huu pelekeni kule, manake wale ambao wanakuja kumpinga Rais Ruto hapa hawana ajenda yoyote ya mpwani. Ukimuuliza wale watu ambao wako opposition, ukiwa rais una mikakati gani ya mpwani? Hawana chochote. Ajenda yao ni moja peke yake, kumtoa William Ruto. Hiyo sio ajenda ambayo mpwani anataka. Tunataka rais ambaye ana ajenda ya pwani, mashamba, mambo ya affordable housing, masoko yetu. Yule ndiye mtu ambaye tutamsikiliza, na hakuna mtu mwingine ana ajenda nzuri ya mpwani kushinda Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni sawa? Nduru, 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 nduru kwa Ruto. Wapi nduru kwa Mheshimiwa Ruto? Kwa hivyo wakazi wa Mombasa na wakazi wa pwani, nataka nikienda Taveta, nikienda Taita Taveta, nipeleke ujumbe kule kwamba Mombasa imesema nini? Mombasa imesema nini? Nikienda Kilifi kesho, nikipeleka salamu za Mombasa, niseme Mombasa imesema nini?
Two term.
Tukienda Lamu kesho, tuambie wakazi wa Lamu msimamo wa Mombasa ni nini?
Two term.
Tufunge mchezo, tungoje maendeleo ya awamu ya pili ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nikimalizia kabisa kabisa kabisa, ni mambo ya vitambulisho. Mambo ya nini? Vitambulisho.
Vitambulisho.
Kitambulisho, nimezungumza mambo ya tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 10 mwezi wa 8 hatuwezi kuingia tarehe hiyo pasipo kubeba silaha yetu. Na silaha yetu ni nini? Silaha yetu ni nini?